Hivi mapenzi ndivyo yalivyo hivi? Watu wanaenda vizuri, safi, wana enjoy, unakuta Dubai wapi, unajua zile mara USA, mambo ni mengi. Lakini kitu cha ajabu ambacho nimeshangaa kitu kimoja. Kwanza nisikitike kwanza. I say dunia haina huruma. Yaani dunia haina huruma I say. Kweli Kajala ndo akumfanyia hivi Harmonize kweli? Haiwezekani. Kwa sababu Harmonize kajitoa kwa moyo wake wote, kwa moyo mkunjufu kukupenda wewe Kajala Masanja. Kwa nini umefanya hivi? Kweli mapenzi ni ajabu sana. Unajua inafika wakati wanajiuliza kitu kimoja. Hivi mapenzi yana nini? Kwa sababu wenye fedha wanaachwa, ambao wana fedha wanaachwa. Sasa Harmonize ana fedha. Lakini japo fedha anazo, huwa anajiuliza mwanamke hawezi kutoka kwa mwanaume kama kuna fedha. Inawezekana Harmonize labda pesa zimekwisha au zimepungua, inawezekana zimepungua. Na ndio maana Kajala ameamua hadi kumunfollow. Maana jana nimepita kwenye kurasa yake Instagram sijaona. Maana alikuwa amemfollow Harmonize lakini sijaona ile follow. Zaidi nimeona ame unfollow na amefuta picha zote za Harmonize kwenye akaunti yake. Just imagine. Yaani, I say dunia iko fair, I say. Ya dunia iko fair, mapenzi ya jamani. Lakini Harmonize jitahidi umrudishe, jitahidi. Mbona Kajala bado anakupenda? Bado anakupenda. Ile ni hasira tu, inawezekana mlikwazana, inawezekana masuala fulani ambayo ni nyeti, vitu kama hivyo. Kwa kaka yetu Harmonize unaweza ukajitahidi ukamrudisha, sio kesi. Mapenzi yanaweza kukaa sawa kwa sababu mwisho wa siku yule ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Pole, pole kaka Harmonize, pole sana, pole. Jikaze, mapenzi ndivyo alivyo. Na wewe Kajala, rudisha moyo nyuma. Usisikilize maneno ya watu, maneno ya watu yapo tu.